Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ya tarehe 25 mwezi wa 11. Tunambariki Mungu mno. Ninamtukuza Mungu kwa vijana, ni siku yao na tarehe yao ya kuzaliwa. Zaidi ya yote, zawadi ninao hapa ninawapatia Biblia, maana huu uwe ulisi wa maisha yao. Nambariki Mungu jinsi alivyoendelea kuwatunza na kuwahifadhi mpaka leo, siku ya leo. Mungu kiukweli amekuwa mwema kwenye maisha yetu. Mungu amenibebea mzigo. Kuna wimbo ambao ameimba mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile, anasema kwamba ombe mbili kiombo. Hakika Mungu amenibebea mzigo. Nina uhakika, nimethibitisha kwa watoto. Ni watoto waliozaliwa kanisani siku ya ibada, siku ya Jumapili. Kwa hiyo niseme kwamba ninatamani na ni shauku yangu ya watoto wakuwe kwenye kimo, wakuwe kwenye hali ya kumpendeza Mungu hata ujana wao. Naomba tusome katika Luka 2 mstari wa 52. Biblia inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ni moyo wangu, ni shauku yangu kwamba hii ni zawadi ambayo Mungu aliamua kuonyesha muujiza kwenye mwili wangu. Watoto hawa nijifungua bila uchungu kabisa, alafu siku ya Jumapili kanisani. Leo hii nina shauku kubwa na furaha kubwa ya kuona hawa vijana wanafunga miaka 3 wakiwa salama, mpaka wana uwezo wa kusema chuma chuma, wana uwezo wa kusema moto moto, wana uwezo wa kusema nondo nondo. Mimi niseme kweli, hivi ni vyuma vya Kristo. Hakuna kitu kinaweza kikawazuru, hakuna kitu kinaweza kikawapiga. Hakika nimeuona mkono wa Mungu juu yao. Ni hakika Mungu anauweza, Mungu ana nguvu, Yesu analea. Nimeona akiwalea watoto hawa, nimeona akiwatunza hawa watoto. Kwa hiyo niseme ninamtukuza Mungu sana kwa siku ya leo. Kweli kabisa, kwa mapacha hivi ningekuwa ni mtu wa ulimwengu, siku ya leo mwingine angefurahia, angeweka keki, angeweka sijui nguo mpya, angeweka sijui nini, vitu vingi ambavyo kwetu sisi tumehesabu kama ni vitu ambavyo havifai kwenye maisha yetu. Na hesabu kwamba hawa watoto wakulie ibada, hawa watoto wakulie habari za Mungu. Ndio maana tunavyowaweka hivi, tunajaribu kuambia ulimwengu kwamba kwa Mungu yanawezekana, kwamba Mungu ni mlinzi. Peke yako mwanadamu hutaweza. Kujifungua bila uchungu sio jambo rahisi, sio lepesi. Alafu najifungulia kanisani watoto wawili mapacha. Niseme kwamba nitazungumza siku hata siku ushuhuda wa vijana wa watoto, ambapo mkono wa Mungu niliuona, na nazidi kuuona. Ni kweli watu wengi wana mapacha, lakini ni kwamba wana mapacha ambao unakuta wanapata shida, wanasumbuka. Mpaka wakati mwingine majirani zangu wao wananiuliza kwamba sasa wewe mbona watoto hawa una bahati? Niseme kweli nina bahati na ni neema kweli kwamba kitendo cha kupata wokovu nimepata bahati kubwa na ni ya pekee. Mungu ameweza kunisaidia sana. Shauku yangu na ni zawadi yangu hawa watoto, naomba tu wapokee zawadi hii ambayo itakuwa ni msaada na imefanyika uzima kwenye maisha yao, kwamba hata kama hawajui kusoma kwa umri wa miaka 3, naamini kabisa hawa ni watoto ambao wanaweza kwenda shule na wakaweza na wakafanya chochote. Hii iwe zawadi na ni maisha yao, maana Biblia ndo uzima wa maisha yao. Biblia ndo mwongozo wa maisha ya mwanadamu. Namshukuru Mungu sana kwa ulinzi wake. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana na furaha kubwa kwa namna tu ambavyo navyoweza kuendelea pamoja na familia kiujumla, lakini katika yote namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumwa wake kwa ule utaratibu ambao ameweza kuweka, ambao tunaposema namshukuru Mungu, basi ni Mungu ambaye tumekutana naye katika taratibu kadha wa kadha za kiibada, kuabudu kwa masafa, kuomba, taratibu za kufunga na maonyo na mafundisho kadha wa kadha ambayo yamekuwa akituimarisha siku hata siku, hata kujikuta sasa watoto wanakwenda miaka 3 pasipo kulazwa hospitali. Ni kitu ambacho tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uzito ambaye tumemkuta kwenye utaratibu wenye kilo ambao alioweka mtumwa wake, ndimo tumemwona Mungu humo. Tunamshukuru Mungu sana, sio kidogo, na tunapenda kusema hivyo kwa sababu wako makumi kwa maelfu duniani wanaabudu lakini wamekuwa wepesi sawasawa na viongozi walionao mbele yao. Sisi Mungu amekuwa na kilo sawasawa na mzazi tulionaye alivyoamua kumbeba kwa kilo na kutuambukiza na kilo zake ndani yetu. Sio kitu chepesi, sio kitu rahisi watoto mapacha kujifungua kwa ushuhuda pasipo uchungu aina yoyote na kuendelea, sio kitu rahisi. Ni rahisi Mungu kutenda muujiza, lakini sio rahisi muujiza kuendelea. Tunamshukuru Mungu sana kwa baraka kubwa. Namshukuru Mungu sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.